Asante sana Sheikh Othman. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Jambo nukta ya pili ni ile aliyotaka shekhe niisemee kidogo juu ya swala zima la amani, kwa maana al-amn, amani, al-amani. Na akasema mimi ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Kule kweli Mwanza, mimi ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza. Tunakaa na ndugu zetu wa Kristo, kwa maana maaskofu, mashehe, tunakaa pamoja. Na niseme kwa sababu hili naomba nizungumze na Waislamu na wasiokuwa Waislamu kwamba amani ndiyo kila kitu. Amani kwanza. Na niseme wazi kwamba amani ikiporomoka hakuna jambo linaloweza kusimama. Leo tuko hapa Pamoja FM 98.5 ni kwa sababu huko nje kuko salama. Lakini mtutu ungekuwa unalia amani imevurugika, hapa tusingekaa mimi na wewe. Ndiyo maana Uislamu ukaitwa Al-Islam. Yaani ile dini ya Uislamu yenyewe inaitwa Al-Islam, maana yake ni dini ya amani. Ile neno Al-Islam unaweza ukasema ni unyenyekevu, ni amani, ni utulivu. Ndiyo maana tunasema siku zote, akitokea mtu akasema kwamba Uislamu desturi yake ni kuchinja, ua, piga, kata, huyo sio Muislamu, anayo dini yake. Na ndio maana siku zote tunasema kwamba Uislamu sio ugaidi na ugaidi sio Uislamu. Ndugu wasikilizaji watukufu wa mkoa wetu huu wa Katavi, katika wilaya hii ya Mpanda ambayo ndio makao makuu ya mkoa, kupitia idhaa yetu hii tukufu ya Pamoja FM 98.5, nikiwa mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza, hapa katika hili nililotaka nilizungumze japo kidogo, ni jambo la kusisitiza tu kwamba sisi wa Tanzania tuna wajibu wa kuishika amani kwa magego. Ndiyo maana katika Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim, Muislamu wa kweli, man ni yule ambaye salima almuslimuna, wamesalimika wenzie bilisanihi, kwa ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Maana yake Muislamu wa kweli ni yule ambaye watu wengine hawapati matukano kutoka kwenye nini? Kwenye ulimi wake, wala hawapati mapigano kutoka kwenye mkono wake. Kwa Uislamu ni dini ya amani, na ndiyo maana mfumo wa dini yenyewe hata kusalimiana kwake, mafundisho yetu yanasema mambada bisalam, mambada bil kalam qabla salam fala tujibuhu, kwamba ukikutana na mtu akaanza kupiga story, akaanza maneno kabla ya kukuhakikishia amani, mtu huyo usimjibu. Ndiyo maana Uislamu ukasema lazima utoe salamu kwanza, assalamu alaikum. Maana yake amani ya Mungu iwe juu yako. Amani ya Mungu iwe juu yako, kwa maana ya kwamba wewe unaitoa ile salamu unamuhakikishia yule anayepokea, bwana, mimi nakuhakikishia kwamba mimi ni mtu wa amani na amani ya Mungu itawale juu yako. Na yeye anaposema wa alaikumus salam, maana yake ni kwamba na mimi nakuhakikishia amani ya Mungu iwe juu yako. Japokuwa kuna watu siku hizi wanakuwa wanakosea kosea, na watu wengine ni uchochezi ule, mimi nauita uchochezi. Kuna mtu mwingine ukimwambia asalamu alaikum anakwambia wa alaikum Kristo. Umekosea. Hii ni lugha. Assalamu alaikum ni neno la Kiarabu, maana yake amani ya Mungu iwe kwako. Sasa unaponiambia wa alaikum Kristo, maana yake nini? Unakosea. Kwa hiyo Uislamu pambo lake ni amani. Kwa hiyo ndio maana tunasema assalamu alaikum, amani iwe juu yako. Na jambo la amani haliko kwenye Uislamu tu. Hata ndugu zetu wa Kristo kuna maeneo wanasalimiana, amani ya Mungu iwe kwako, amani ya Mungu iwe nanyi. Sasa hii kaisema kwa Kiswahili, angeweza kusema kwa Kifipa, angeweza kusema kwa Kisukuma, angeweza kusema kwa Kiha, angeweza kusema kwa Kibende, angeweza kusema kwa Kibembe, angeweza kusema kwa Kinyaturu, angeweza kusema kwa Kirangi, angeweza kusema kwa Kizaramu. Ni neno lile lile, assalamu alaikum, amani, amani iwe juu yenu. Kwa hiyo kimsingi utaona kwamba ule Uislamu unahimiza amani. Uislamu unataka watu kuishi kwa pamoja. Mfano, katika jambo linaloleta amani pia ni mtu kuheshimu dini ya mwingine. Sisi katika Uislamu mtume wetu anasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah fayasubbu llaha bighairi ilm. Anasema Mungu, enyi Waislamu, Msiwatukane wale wanaoamini nisiyekuwa mimi Allah. Wako wanaoamini mzimu, wako wanaoamini miti, wako wanaamini bahari, wako wanaoamini vyungu, wako wanaamini, wako wanaamini vitu vingine asiyekuwa Allah, ambaye sisi Waislamu tunasema wa kuaminiwa ni Allah wa pekee mmoja, hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa. Hiyo ndio imani yetu. Lakini Uislamu unasema usimkebehi wala usimtukane anayeamini vingine tofauti na wewe. Kwa sababu gani? Fayasubu Allah adwan bighairi ilm, utakuwa umesababisha Mungu wako unayemwamini wewe wa haki aje atukanwe. Kwa kiungwana, ili amani iendelee kuwepo, kila mmoja aheshimu imani yake, lakini kila mmoja amheshimu mwingine kwa imani yake, bila kuacha imani yako kwa lolote. Na ndio hapa tunaweza kusema hata wale ambao wanaoamini kwamba kwenye hizi interfaith, kwenye hivi vikao vya dini mbalimbali, hawa wanakwenda pale, Wakristo wanasilimishwa, Waislamu wanartadishwa, wanaingia kwenye Ukristo. Hapana, zile kamati za amani lengo lake ni ku maintain peace, kuhakikisha amani inakuwepo. Kamati za amani lengo lake pana ni kuhakikisha kwamba jamii inatulia na kila mmoja anamheshimu mwenzie. Sasa unaweza ukaniuliza, je, Uislamu unatambua uwepo wa dini zingine? Ndiyo, Uislamu unatambua. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameshusha sura nzima inaitwa Suratul Kafirun, sura ya wapinzani, sura ya wapingao. Qul ya ayyuhal kafirun, Mungu anawaita enyi mnaopinga Uislamu, enyi mnaopinga. Manake Uislamu unapingwa na imani nyingine. Na mwisho wa sura hii Mungu anasema lakum dinakum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Mtume Muhammad anasema. Kwa hiyo mtume mwenyewe anatambua uwepo wa dini zingine. Na kama hukutambua hiyo, utafanyaje hiyo kuwaita wale watu waje kwenye imani yako? Na nitumie nafasi hii nikiwa hapa Mpanda katika mkoa wa Katavi, lakini hapa ni wahusie wa Tanzania wote kwamba hata zile njia za kufanya dawa, unapotaka kufanya kumlingania mtu, basi sisi katika Uislamu tumeshafundishwa tayari na dini yetu. Ndani ya Qur'ani Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika, lingania dini ya Mola wako bil hikma, kwanza kwa hekima. Njia ya kwanza ya kulingania dini ni hekima. Njia ya pili mawaidha tuna hasana, mawaidha mazuri. Na njia ya tatu ikiwezekana au ikitakikana ndio iwe mjadala. Mungu anasema wajadiluhum billati hiya ahsan. Kama ni majadiliano, basi pamoja na hivyo mjadiliane kwa njia iliyo nzuri. Masikitiko yangu ni pale ambapo utakuta Muislamu kakaa huku, Mkristo kakaa huku, au Budha kakaa huku, wanashambuliana, huyu anashambulia imani hii na huyu anashambulia imani hii. Hili sio jambo sahihi, sio jambo la sawasawa, kwa sababu linaweza kuibua moto. Kwa sababu ukinishambulia mimi unamtukana Allah, unamtukana Muhammad, mimi siwezi kuvumilia. Lakini wewe huyu anayeamini Yesu, ukimshambulia Yesu na yeye hawezi kuvumilia. Japokuwa sisi Waislamu nao tuna miiko. Mfano sisi Waislamu ni marufuku kumtukana Nabiullah Isa. Sisi yule Yesu sisi tunamheshimu kama mmoja wa watu watukufu, ni mtume wa Mungu. Ndani ya Qur'ani Mungu anasema amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min ar-rusul. Sisi Waislamu hatutenganishi mitume wa Mungu. Nabii Isa tunampa daraja hiyo na heshima hiyo. Sasa kama unakwenda kwenye majadiliano halafu ukakubali kuingia mkenge wa kumshambulia na kumtukana Nabii Isa, wewe unapata dhambi na unatoka kwenye Uislamu. Kwa wito wangu ni kuwaomba wahadhiri wetu, madahi wetu, wainjilisti wetu kuhakikisha wanalinda hiyo. Kila mmoja ampe nafasi mwenzie, halafu hakimu abakie mmoja ambaye ni Mungu siku ya malipo. Lakini unaweza ukaulizwa, je, Uislamu unaruhusu Waislamu kukaa na asiyekuwa Muislamu? Jawabu ndiyo. Ukisoma Qur'ani, Mungu anasema kwamba la yanhakumullahu, Mungu hajaukatazeni anil ladhina, kuishi kwa wema na wale ambao lam yuqatilukum fi din, hawajakupigeni vita katika dini, wala yukhrijukum min diyarikum, wala hawajakutoweni katika majumba yenu. Mungu hajawakataza nini? Antabarruhum, kuwafanyia wema, watuksitu ilaihim, acha wema tu, hata kuwafanyia uadilifu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu yuhibbul muqsitin, anawapenda wafanyao wema. Kwa utaona Uislamu umeruhusu kuchangamana, kuishi kwa wema. Una jirani yako Mkristo, una jirani yako Muislamu, ishini kwa wema.
Una ndugu yako, na kila mmoja aheshimu mipaka yake. Huyu Mkristo akiwa na mambo yake ayafanye kwa uhuru wake, kwa utulivu wake, bila kumghasi huyu Muislamu, na huyu Muislamu akiwa na mambo yake ayafanye kwa uhuru wake bila kumghasi huyu Muislamu. Mimi natoka Mwanza. Kule Mwanza kuna kitu kinaitwa nzengo. Nzengo ni ule umoja wa mtaani pale ambao ule mimi naupenda kwa sababu unawaleta watu kuwa pamoja, na huwa nawahusia watu wasiukatae, na hapa natoa wito huo. Lakini ile pale kwenye nzengo, mfano wenzetu wa Kristo wanawake wanaruhusiwa kwenda makaburini. Sisi Waislamu wanawake hawaruhusiwi kwenda. Sasa unawaambia tu, tunawaambia Waislamu, na kuna wanawake wengine wa Kiislamu anaweza kalipuka akaenda, unaambia umekosea. Lakini isije ikatokea umoja ule wa mtaa ukamuona mwanamke wa Kiislamu amekataa kwenda kuzika kwa sababu ile imani yake inamziwia kwenda kuzika, lazima aiheshimu na aheshimiwe kwayo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba katika Tanzania yetu hii tuna wajibu wa kuhimiza na kuhamasisha tuishi kwa amani. Na nimalize kwa kusema tunaye rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan. Tuna wajibu wa kumuunga mkono, tuna wajibu wa kumwombea Mungu. Tunamwombea Mungu kwa sababu gani? Moja ya kazi ya kiongozi kama yule anatakiwa kuombewa Mungu sana.